Ndoto mbaya sana.
Ndoto gani tena?
Nimeota naendesha baskeli. Ghafla mbele kuna maiti ya mtoto imefungwa afu natoka damu. Nimeiangukia mjomba, naogopa.
Mjomba, ndoto nyingine huwa zinakuwa za kweli. Lakini acha tu kwanza tulale mpaka kesho ndio tutaona tutafanyaje.
Basi sawa mjomba. Zima TV, naona umesahau kabisa kuzima TV.
Kweli bwana.
Sasa hiyo ngoma imechanika na nini hapo?
Panya wamekula.
Sasa imekuwaje panya wamekula na wewe mwanangu?
Hizo ngozi zilikuwa mbichi.
Wenzako hiyo ngozi hiyo wakiichukua kwanza wanaikausha. Wanaanika inakauka. Lakini hata wakija kuiwamba hivyo humo, wanaanika ikauke.
Naomba kama wameitoboa.
Sasa umetoboa mwanangu, si una ujuzi. Wewe umeiacha mbichi, panya wanakula. Kwema, karibu.
Asante shangazi, shikamoo.
Ah, baza mjini.
Sasa ni nzuri kabisa. Lugongo vipi?
Kwema.
Shangazi bwana, naomba niongee na ndugu yangu hapa.
Sasa umefika tu basi, hata hutaki kutupa stori za mjini, unataka uongee na ndugu yako.
Mama huwa atulingia kwa beka toka mjini.
Umeona eh?
Shangazi bwana, mimi si bado nipo. Tutaongea.
Ah ah. Wewe unatakiwa kwanza ulivyofika, unatupa kwanza na sisi stori za mjini. Tunacheka kwa pamoja, hapo ndio unaondoka.
Kabisa kabisa shangazi.
Ngoja niongee naye.
Haya.
Lugongo ndugu yangu. Tunakumbuka kipindi naondoka hapa kijijini nilimwacha Subira ni mjamzito. Hivi vipi? Alijifungua au alitoa huyo ujauzito?
Subira bwana amejifungua na kwa sasa anaishi na mume.
Subira alijifungua? Mume au ndo kuna jamaa mmoja nilikutana naye kipindi nakuja huko kijijini, wanavutana vutana, wanazozana zozana.
Ndio huyo huyo mumewe. Anaitwa Bwana Mabuga. Ni chapombe sana hapa kijijini. Hakuna asiyemjua.
Maskini Subira. Ndio maana anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Yaani sijui ni
Naomba nikushauri kitu. Sahau kuhusu Subira. Maana kwa sasa ameanzisha maisha yake.
Maisha we, maisha we, maisha we, maisha we, maisha baba, maisha we, maisha we, maisha we, maisha wewe, maisha we. Natoka hapa naenda Tunduma, na wakuta wa Tunduma mwe, we wa Tunduma mwe, wewe ni nani? Na msifu mimi, na msifu mwe, tupigie ndopela ikwamani, piga mama kambo ikwamani, yuyo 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 yuyo, napata visenti kidogo, narudi nyumbani nalisha watoto. Maisha maisha we yanafanya mimi niwaze mimi, yanafanya mimi niwaze mimi.
Oya brother, vipi, mbona unalia?
Unajua mashairi yako yananikumbusha mbali sana rafiki yangu. Mashairi yako ni mazuri sana.
Unajua unaona hii pombe, mimi sijapenda kunywa pombe, mimi sijapenda kuwa mlevi, ila kutokana na changamoto za maisha nayoishi mimi, napitia wakati mgumu sana. Naipenda sana familia yangu, nampenda sana mke wangu, lakini leo hii mimi naonekana sina upendo, sina thamani kwa kitu chochote kile. Wewe acha tu.
Pole sana blaza, pole sana. Acha kulia bro, ndo maisha. Ndo mapenzi hayo bro. Sawa. Sasa ngoja nikupigie nyimbo nzuri ambayo itakufanya uondoke kwenye hayo mawazo, sawa?
Mele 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 mele. Mele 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 mele. Habari ya Mele mami naanzaga kimombo. Aliumbika Mele mtoto ya Kisafwa. Ukimtazama nyuma kabeba talabu. Ukimtazama nywele kazidondosha. Ukimtazama uso hauna chunusi. Uzuri wa Mele nywele hadi ukucha. Akicheka Mele kakutaumia. Hata kinuna Mele kakutajinyonga. Mele wa Morogoro Mele. Mele wa Morogoro Mele. Mele wa Morogoro amelewe. Amelewe. Historia fupi mimi ya maisha yangu. Nilikutana na dada Mele anahesabu nyuma 500 500, na mimi nikatamani nikamwita Mele. Samahani Mele, nina maongezi mawili matatu dada, naomba nisikilize kwa dakika mbili Mele au tatu. Alisimama Mele bila kusita. Nilimwambia Mele, dada nakupenda, nakupenda Mele, niishi na wewe.
Yaani wewe, naomba nikuulize, ndivyo ulivyofundishwa huko ulikotoka au hapo ulipopita? Mimi ulioniona hapa kimvuli au kisiki? Yaani kuondoka kwako mjini siku mbili tatu hizi tu mwezi uliopita, leo umerudi hapa, wewe una kiburi unashindwa kusalimia watu, si ndio?
Samahani mamangu, nilikuwa tunaongea na simu ndio maana sijakusikia. Shikamoo.
Sina shida shikamoo yako. Nazipata zenye mafuta. Sembuse ya kwako ya chukuchuku ya kunilazimisha. Nisikilize nikwambie, huu mji wa watu, wewe huwezi kupita kwenye mji wangu mimi eti ushindwe kunisalimia. Ndio alivyokufundisha huko ulikotoka? Na kuongelesha unashindwa kunijibu. Huo si ndio ujeuri huo? Sasa nakwambia hivi, siku nyingine usipite hapa kwenye mji wangu bila kunisalimia. Unajifanya umesoma, mwangalia kwanza minywele yake kama kajitwisha webu. Wewe unajua kuvaa wewe kwa uzuri gani ulionao? Mwanzo na mwisho usije ukakanyaga hapa. Kaniharibia siku tu mimi hapa. Hata hiyo moja ya kutwanga sio kama nitakuwa ninayo hapa.
Kwa hiyo ndio alikuwa anakuambia nini?
Tumeongea tu maongezi yetu ya kawaida.
Maongezi gani unaongea na yule? Yule afikiri na maongezi gani ya kuja kukwambia wewe? Yaani yule hapa kaja kutamba. Kaja hapa analinga. Umuone kama yeye katoka mjini. Wewe unasema maongezi yetu tu ya kawaida. Mimi kila siku nakwambia wewe mwanangu, kuwa upande wangu, acha ujinga. Mimi ndo mamako. Sasa wewe wasikilize tu hapa. Mwenzako kaja kukutambia, wewe tena tunaongea tunaongezea kawaida.
Mama, hata useme nini, mimi siwezi nikamchukia Maki. Yule ni ndugu yangu.
Yaani mwanangu wewe utabaki kuwa mjinga hivyo hivyo. Wewe sema tusiwezi kumchukia Maki, yule ni ndugu yangu. Kuwa upande wangu, mimi ndio mama yako. Sasa wewe usinisikilize mimi, nenda kwa wasikilize wale. Wanatamba wenzio. Ametoka mjini. Anakuja hapa. Wewe siwezi kumchukia ndugu yangu.
Mimi ndo nishakwambia hivyo mama.
Magia wewe. Sadiki mbona mwagia? Magia pendeza. Kapendeza.
Kafara ya mateso, kafara ya mateso, binadamu hawana wema. Ukiwatazama kwa macho huwezi amini wafanyayo. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae. Wengine watamani fanikiwa kuumiza mwingine, imani za kichawi za tawala, baba kamtoa mwanae.